Tano za wana. Tano za wana. Kupita J&R Mtita TV.
Ukitazama background yangu inasomeka kwamba I feel good. Mimi mwenyewe naji feel good sana ninapotulia ndani ya Tano za Wana kupitia J&R Mtita TV na kuwa na enjoy, alafu na enjoy zaidi ninapokuwa katika kiwanja hiki cha Official Kid Brown au vipi bana, na kuwa najidai zaidi, yani najiona da nimepoa fulani hivi, alafu nipo eneo la kujidai kiroho safi. Niseme asante sana kwako wewe mshikaji ambaye unaichagua J&R Mtita TV kuwa channel yako pendwa ya YouTube kwa ajili ya kutazama info mbalimbali ziwe za sports hata entertainment. Asante sana kwa kutuchagua sisi, kwa sababu bila wewe hatuwezi kuwa sisi, au vipi bana? Tano za Wana leo nipo na brother ambaye anafanya mziki fulani wa international sana, ila yeye ukimtazama yupo down sana. Yaani muonekano wake na muziki anaofanya ni vitu viwili tofauti. Baki na sisi ndani ya Tano za Wana uweze kufahamu tupo na nani. Oi, ni aje mzee?
Kama kawa ndugu yangu.
Upo good?
Mungu ni mwema aisee.
Anaitwa Chata. Kwa nini Chata mzee?
Chata ilikuwa ni Chata Rhymes, sasa hivi imebakia Chata Bingwa yani.
Kwa nini tumeifuta Chata Rhymes tukabakiza Chata Bingwa?
Wewe mwenyewe ukikaa ukifikiria kwamba Chata Rhymes lazima ujue jamaa anachana sana. Sasa nishamalizana na kuchana, sasa hivi nipo huko kwenye sasa hivi na switch nafanya muziki fulani hivi na rap na melody yani, rap na melody ya.
Hii Chata haiwezi kutuletea leo utata fulani na Black Chata huyu huku ndugu yake Professor J na Chata huyu, au kwa sababu yuko ina Black yuko ina Chata peke yake?
Yeah, yani iko hivyo hapo, unajua ile ni Black Chata, huyu ni Chata Bingwa. Kwa hiyo umeona? Alafu na bingwa lazima awe mmoja yani, sasa ya hivyo ndio maana kwa Chata Bingwa.
Mshikaji, unafanya mziki fulani ambao umekaa international sana. Kwa nini umechagua mziki wa mbele zaidi na sio mziki wa hapa Bongo?
Ndio target maana tunaona wengi wasanii wengi sasa hivi naona yani ukiangalia sio mimi tu, hata ukiangalia generation yote inayofanya muziki sasa hivi hapa, yani sidhani kama kuna msanii ambaye anafanya muziki anawazia hapa. Ya, kwa hiyo mimi najaribu kwenda mbele ya muda kabla wenyewe hawajafika huko. Yeah.
Kwa maana umechagua international zaidi au vipi?
Sure bro.
Mziki wako una Kiingereza kingi sana kuliko Kiswahili. Kwa nini unatumia Kiingereza kingi sana kuliko Kiswahili?
Lakini Kiswahili umekisikia?
Kinasikika ila sio kama Kiingereza zaidi.
Sio kwamba eti ndio muziki unaofanya hivyo kwamba Kiingereza kingi tu, lakini ni umo tu, yani melody ndio zilikuwa zinakuja zinakaa umo. Ya, yani melody, unajua kupata melody ya Kiingereza na melody ya Kiswahili. Ya Kiingereza unaweza kupata kitu kizuri sana kuliko Kiswahili. Ya, lakini ni vibe tu ndio ilikuja ikawa hivyo yani kwamba yeah.
Kwa sasa tunategemea Kiswahili kiende duniani zaidi, sawa? Na wewe unahitaji kwenda duniani zaidi kupitia muziki wako. Ndani ya muziki wako unaweka Kiingereza. Je, Kiswahili hiki ambacho sisi tunahitaji kiende duniani, tutapata vipi nafasi ya kukisogeza duniani wakati na wewe unahitaji kufika duniani kwa kupitia Kiingereza?
Yani ndio maana nafanya Swanglish. Yani sio kwamba eti Kiingereza chote. Umeona Swanglish. Lakini magoma ya Kiswahili nayo mengi, hata ngoma yangu ya mwisho kutoka, yani sidhani hata kama kuna mstari hata unaitwa I know, hakuna, ni Kiswahili chote tu. Kwa hiyo ni hivyo yani. Lakini nafanya Swanglish vyote kutokana na soko la nyumbani na soko la international. Yeah.
Mara kwanza Jayzo ananisikilizisha ngoma yako, mimi nikasema da, huyu jamaa ni mbongo kweli. Mimi akili yangu ilienda fasa, nikajua wewe unatoka Nigeria. Hii kitu hujawahi kukutana nao mtaani watu wakisema da, mwana wetu unafanya mziki ambao tukikusikiliza tunaamini wewe unatoka taifa lingine na sio Mtanzania?
Comment zipo nyingi sana kwamba tunafanya mziki wa Nigeria, lakini Afro, umeona Afro ni mziki wa Afrika. Umeona sio wa Nigeria, sema kwa sababu wa Nigeria tu wenyewe wamekuwa popular sana. Lakini ni hivyo, mimi nafanya mziki wa Afrika nzima yani. Kwa hiyo ndo Afrobeat sema ndo imeonekana kwamba Afrobeat ni wa Nigeria. Sure.
E bana, nipo na Chata ndani ya Tano za Wana kupitia J&R Mtita TV. Mshikaji yupo poa zaidi, anafanya mziki ambao umetulia zaidi. Ukiusikiliza kwa haraka hivi, Kama hujapata nafasi ya kutambulishwa kwamba huyu ni Mbongo, utasema huyu mchizi anatoka Nigeria ila anafahamu zaidi Kiswahili. Muziki wa sasa hivi umekaa na ushindani mkubwa. Ushindani tunaenda katika namba zaidi. Kwa sasa mziki watu wanatazama kwenye namba kwamba bana huyu akiuza kwa namba nyingi zaidi ni mkubwa zaidi. Wewe umejipangaje katika hili swala?
Bro, umesikia? Na yani wasanii wengi sana wanaumia sana wakianza kuwaza swala la namba. Yaani kwa mtu anaweza akafocus kwanza, mimi nisiandike ngoma kali lakini niandike tu kitu cha kutrend ili nipate namba nyingi, lakini hapana. Kitu kizuri bana, hata ukiwa na viewers 100 tu, lakini kama kitu kizuri kitabaki milele. Lakini ukifanya vitu vya trend ili upate namba, yani ndani ya mwezi mmoja au wiki tu kinapotea yani. Kwa hiyo ni kufocus tu na kazi, hizo namba zipo tu mzee.
Unajiita bingwa, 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 bingwa wa melody. Kwa nini sasa unasimama kama bingwa wa melody, bingwa wa rhymes? Unatuaminisha vipi sisi tuamini kwamba Chata ni bingwa wa hii sekta?
Samani kwa mtazamaji anayeangalia hii interview, baada ya hii interview kumaliza interview, kaangalie, katazame akaunti yangu ya YouTube, utakutana na ubingwa ulipotokea.
Mimi nataka kwanza utushawishi kwanza ili anaotazama naye pia aweze kufahamu kwa nini huyu jamaa kajitambulisha yeye ni bingwa, Chata bingwa, kwa nini?
Ya Chata bingwa, the one and only. Ya Chata ana rap, anachana na anaimba pia. Kwa hiyo ndio ubingwa umetokea hapo. Na ubingwa sijajipa mimi, yani ni baadhi ya wana tu ambao sema ya huyu dogo ni bingwa. Yaani kwa aliyenipa Chata Rhymes, ulifika muda akaitoa Rhymes akaamua nipe bingwa.
Unatoka kwenye familia ya muziki, ni kweli?
Hapana.
Niliambiwa kwamba una undugu na Rapture.
Rapture ni mwanangu, yani ni basi mseme ni ndugu, ni mwanangu yani ambao since way back huko yani yeah. Yeah. Lakini kwenye familia yetu mtu anayefanya mziki ni mimi, lakini mama anapenda mziki. Yani tuseme familia nzima inapenda mziki, lakini anayefanya mziki ni mimi tu.
Unatambulishwa kama ndugu yake Rapture. Undugu unatokana na nini?
Wajua mtu mkishakaa yani almost miaka 6, 7, 8 huko, kwa hiyo sio washikaji tena, unajua inakuwa ni ndugu, kwa sababu hata familia yangu, familia yake Rapture ni family friend, kwa hiyo ni ndugu wote. Yani mamangu azakamumia waya mama Rapture, mama Rapture akamumia waya mamangu, kwa hiyo ni ndugu yani.
Tunaenda kutazama dude jipya la mwanetu linaitwa
Love of my life. Long.
Love of My Life. Kwa nini Love of My Life?
Hiyo ni dedication kwa kila mtu, anaweza akamdedicate mtu anayempenda, haswa mpenzi, mke, mchumba, yani kwa hiyo ni dedication kwa watu wote wanaopendana bana. Mimi niliamua kumdedicate mtu atatokea huko nitayempenda au hivyo yani, lakini Love of My Life ni wimbo wa mapenzi, ni wimbo bora wa mapenzi, audio kali, video kali, trust me.
Hivi muona hapa Chata kataka kutuzunguka fulani hivi yani, anakuambia ikitokea huko mtu nitakayempenda. Kwa hiyo nataka utuambie mzee wangu, hadi muda huu hakuna ambaye unampenda.
Inshallah wapo kwenye ndoto tu wengi sana.
Yule uliokuwa naye yule unataka umkatae leo.
Wewe mzee, watu wacheki video bana.
Yule uliokuwa naye unataka kumkataa. Yaani ili ajue kabisa kwamba da Chata kanikataa pale.
Yeah. Shout to you my love of my life. Niko sawa.
Oya, kaa kijanja huyu jamaa kama hakupendi kwa sababu anasema akitokea nitakayempenda. Kuwa makini bibie. Acha hizo. Usije ukadoubt kwa mshikaji au vipi bana. Ngoja tuitazame ngoma, tukirudi tutaendelea na story more.
Tano za wana. Tano za wana. Tano za wana. Tano za wana. Kupita J&R Mtita TV. Namba 5.
BMG everlasting baby. Get I'm trying my best. Get I'm trying my best. Oh yes I do. Get I'm trying my best. Kwengine is best, my eyes on you. Get I'm trying my best. I will do the best, yes for you. Get I'm trying my best. Get I'm trying my best. Jealous my vein right now.
Why in my head right now? Kaujana shachana nao, jimwage nishakaa mbali nao. Jilas kwa head right now, sha change phase right now, na enjoy mapenzi right now. You got me crazy, crazy.
A, E, E. Your love's like a bar, B, B, baby, need your love.
Mi nawe milele, for you ntafanya chochote, nianguke niokote, popote nipo na wewe.
V, E, open your eyes, say, see.
Tano za wana. Tano za wana. Tano za wana. Tano za wana. Kupita J&R Mtita TV.
Oi, kama ujana nishachana nao, jimwage sina time nao. Ni moja mstari ambao unapatikanika katika Love of My Life ya kwake Chata ambao umetoka kuisikiliza akiperform live kupitia Tano za Wana ndani ya J&R Mtita TV. Oi bana, ingoma kweli ya mapenzi ya kuishi mzee.
Milele yani miaka 100.
Alafu kuna kitu kimoja ambacho watu siku hizi wanasema, wanadisi sana kwamba ngoma za kibongo huwa haziraundi sana. Yaani wastani msanii akitoa ngoma bana, baada ya miezi mitatu ngoma inakuwa haina utamu tena. Hii inatokana na nini?
Hii inatokana na ndio yale kukwambia mtu ku trend, yani vitu vya trend. Watu wanafanya vitu vya trend. Yani usikia, oh, mwamba kafanya kitu fulani, unaibuka nacho cho kwamba ndio ya hapana. Lakini ni mtu kichwa kitulie, andika ambao mziki ambao unajua kabisa kwamba hichi kizazi cha 2022 hata miaka 10 inaweza kasikiliza na vibe likawa vile vile. Kama sasa hivi ukisikiza ngoma ya Ngoya ya Mikasi, so unaona kabisa ni ngoma imerekodiwa hata mwaka jana au wiki iliyopita hapo. Yeah, kwa hiyo ni hivyo yani. Lakini vitu vya trend ndio vinapoteza sana muziki yani. Unajua mtu afanya trend leo, kitu kimetrend leo, kesho, kwa hiyo kila kitu kikitoka kwenye trend sawa umekata. Kwa hiyo inabidi sasa, kwa hiyo msanii inabidi uwe unafanya, yani hata mtu akipita kwenye akaunti yako ni kuangalia ni vitu vya trend, sikia maji, trend ya maji, sijui nani kalewa hivyo, hapana yake.
Kwa sasa mtandao wa TikTok ndo unashika nafasi kubwa sana ya kutangaza muziki wa Tanzania na muziki wote duniani. Kwa kweli TikTok unaitumiaje zaidi?
Yeah, ni platform ambayo inakuja kwa kasi na watu wengi wanatumia pia, na mimi mwenyewe ni miongoni kwenye watu wengi, na mimi miongoni mwao. Yeah, tunapambania huko, tunakimbiza kimbiza, japo namba sio nyingi sana kwa kule, lakini yeah, tutafika inshallah.
Baada ya ngoma yako kuchomoka, kusikika, kwa sababu audio ilitoka muda mrefu zaidi, video imechelewa. Ni nini ambacho kilichelewesha video?
Ba mzee, kwa sisi tunaojitafuta changamoto ni budget tu. Yaani mwezi mmoja hata kabla ya wimbo kutoka, director alikuwa nao. Yeah, sema ndio hiyo masuala ya mipango, mabudget nini. Yeah, kwa sababu tuhitaji kitu kikubwa pia, ndio maana ikachelewa hivyo. Yeah.
Ili tuweze kutoboa tunahitaji management kwa hivi sasa au tunaendelea kujisimamia sisi wenyewe?
Kila kitu kina faida kwa pande zote, yani kila kitu management ina faida, kupush mwenyewe pia kuna faida. Kama mimi hapa sina management yani, lakini na wana support simu nyingi nyingi, bro, tunataka tumekwama hichi sehemu bana, tufanikishe hili sawa. Lakini management pia inasaidia sana kwa asilimia kubwa yani, kwa sababu kuna sehemu wewe mwenyewe unaweza usifike, lakini uongozi ukaweza kufanikisha hiyo. Tuna force yani.
Mwanzo mzuri unaonekanika mapema, tunaanza kuuona mwanzo wako mzuri. Umetofautiana kidogo tu na hawa ambao tunawaita mastaa. Umekuja na kameramani wako pembeni anachukua picha kiroho safi au vipi bana? Kasolo bouncer tu ndo hauna mzee wangu. Umejipangaje huyu mwamba unamlipaje per day au mwisho wa mwezi nini ulichokuwa nacho mnagawana au mchizi naye anajitolea tu?
Ni miongoni mwa wana ambao wana support sasa, ambao nimesema yani katika kwamba hatuna uongozi, lakini kuna wana ambao wana support kitu. Yani ndio maana unasikia wanangu 99. Kwa hiyo ni miongoni na yeye kwenye wanangu 99 na yeye yupo. Yeah, sure. Lakini tunasapotiana hivyo hivyo kunapohitajika kitu, wewe usafiri sijui nini, tunahitaji bando kupandisha content hivyo. Yeah.
Anaitwa nani huyu kameramani wetu?
Anaitwa Zanjet.
Oya Zanji, heshima kwako mzee. Tunajua uonekani ila hata jina watu tu walisikie ama. Oya mwanangu Chata, asante sana kwa time yako, neno lako la mwisho kwa washikaji zako na kutazama time hii.
Yo, shout kwa kila mmoja anayesupport, shout kwa mtu yoyote ambaye ndo ananiona kwa mara ya kwanza leo. Nimeachia wimbo wangu mpya unaitwa Love of My Life. Unapatikana digital platform zote, yani sijui ma TikTok, ma Boomplay, wapi unaweza ka stream bila kuchoka. Pia video ipo YouTube, imetoka hivi kinaruka live hivi soon au kinaruka lini? Hapo. Video ndo imetoka hii hapo. Wana mnaweza mkasupport kwa kushare, kulike, na kama huja subscribe nenda kwa subscribe, maana mambo mengi mazuri yanakuja hivyo. Na unaweza ukanifollow Instagram @im_chata. Utakutana pale na bingwa mwenyewe, ha? TikTok unaweza ukanifollow kwa Chata Bingwa, na wapi tena huko Twitter Chata Bingwa. Hivyo unaweza ukanipata huko.
Haina noma Chata Bingwa, asante kwa time yako. Oi, I feel good. Au vipi bana, nikiwa katika kiwanja cha kujidai nyumbani kwetu hapa kwa Makoma, wanaita Mwananyamala kwa Kid Brown, heshima kwake. Au vipi bana, heshima za kutosha ziende kwa Tony Super DOP cameraman. Au vipi, alikuwa na kitambi mzee wangu, ila process za ndoa naona kitambi kinaisha mzee. Wa mipango ya kuoa waga inaumiza, ila sio swala mwanetu, karibu katika chama chetu, wenzako tushazoea kitambo, au vipi? Heshima za kutosha kwako Super DOP Tony, Super Director, kwa kusimama nyuma ya kamera kuhakikisha tunapata picha nzuri na tunasikia sauti nzuri. Heshima za kutosha ziende kwao J&R Mtita Unisex Salon kwa kufanikisha muonekano wangu wa kila wiki, au vipi? Na kusisitiza na wewe Jayzo na wana wote wengine, hakikisha bana unapita pale J&R Mtita Unisex Salon kwenda kujiweka sawa. Mzee, si unaanza kuvikuza hivyo vidredi. Pita pita pale wavipige mabraki kidogo nini, wakuchonge na ile magic ili uzidi kutengeneza muonekano fulani mzuri zaidi. Pia make sure unalitengeneza geto lako au nyumba yako inakuwa ya kisasa zaidi kwa kuwachagua TOK General Supplier. Hawa jamaa ni mabingwa wa kuuza bidhaa zote za ndani. Kama unataka kizulia fulani kikali zaidi, hebu wacheke hawa jamaa. Unataka kimeza fulani kikali ambacho mtu akija pale kwako aseme da, nimeenda kwa Tony kaniwekea kahawa katika kimeza fulani cha kioo kimekaa kiunyama zaidi, wachague TOK. Hawa jamaa ndo mabingwa wa hivi vitu. Sina lingine la kusema zaidi ya kusema nawapenda sana. Tukutane next week.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.
Tano za wana. Tano za wana. Kupita J&R Mtita TV.